Sisi ni nuru ya ulimwengu. Mungu ametuchagua sisi na ametufanya sisi kuwa vitu vya thamani. Ametuita kwenye utukufu wake. Na Mungu anataka sisi tuangaze hii nuru yake kwa mataifa. Leo hii ukiambia kamshuhudie mataifa huko nje Injili na huyu mataifa akiwa na hela na kila kitu, utapata kigugumizi. Unamwambia nini? Njoo kwa Yesu atakuponya magonjwa. Anakuambia siumwi. Njoo kwa Yesu pate hela, nazo wewe huna. Njoo kwa Yesu atakufanyia hivi. Anakuambia mimi sina shida. Una nini ambacho mataifa mwenye hela zake akikiona anasema kwa hiki mimi nataka huyu Yesu? Wengi hatuna. Ingawa si ni nuru ya nini? So ana hela sawa, lakini yuko gizani. Ni tajiri sawa, yuko wapi? Wewe una nini? Wewe ni nuru. So unaweza kumwambia pamoja na kwamba una hela na kila kitu, lakini amini mimi kuna kansa iko ndani ya tumbo lako. Hiyo umeona kutokea ndani. Hiyo ni wewe sasa. Hiyo ni umeangaza. Ndani hapa haoni, ana hela, haoni kansa. Umeenda kacheki kuna kansa. Akienda akicheki kweli akakata kansa, atakuchukulia poa? Naambia Mungu unayemtumikia ndio amenifanya nione kansa huko ndani. Kwa lazima kuheshimu. Lakini naambia sio kuiona tu na kuiondoa pia. Unadhani mtu atakuchukulia poa? No. Zaburi 2:8. Wewe ni nani? Kanisa, wewe ni nani? Haya. Ili uwe nuru, unatakiwa ufanyeje? Ugeuzwe na kufanya upya nini? Nia yako. Usienende kama mataifa wanavyo enenda. Njoo sasa Mungu anakupa kodi nyingine unapewa hapa. Mungu anazungumza kwenye Zaburi 2:8. Anasemaje? Mniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya dunia kuwa. Anayeongea hapa ni nani? Anaongea na nani? Na nuru. Anaongea na nani? Nuru ni nani? Ni wewe. Anasemaje? Dennis, niombe alafu nitakupa nini? So taifa nzima unapewa. Kuna mtu anamiliki taifa la Tanzania, analo la kwake. Akisema yeye amesema, haupingi. Yuko hapa. Ni mtu. Taifa amepewa yeye, analo, aliomba akapewa. Juzi nilimwambia kuhusu Mwalimu Kasege hapa. Hakuna mtu akupokea kijiti alichonacho. Huduma ile ni kubwa, Tanzania nzima yuko peke yake. Kuna mtu aina yake. Kwa hiyo akienda Arusha, umati anao hana. Akienda Mwanza anao hana. Akienda Tabora anao hana. So taifa lile amepewa hajapewa. Wewe nenda kule na spika zako, piga kelele. Anakuja wewe na msaidizi wako wa vyombo basi. Ria Mandela pa ya kalatose kia dayai. Hey. Acha. Kuna namna unasafiri kwenye vilindi huko ambako Mungu anakaa, anakupa taifa inakuwa urithi wako. Ukisema Tanzania, wanasema hey, watu wanajazana, Waislamu, Wakristo, Wabudha, wasiomwamini Mungu wanakuja kukusikiliza. Why? The nation has been given unto you. Anasema niombe, alafu nini nitakupa? Taifa inakuwa urithi wako. Alafu na nini tena? Misho ya dunia kwa nini? Miliki yako. Hivi hii kodi alafu yani una malengo ya kusafiri na Mungu mbali mrefu. Unasoma hii kodi alafu unalala. Yaani unasoma hii scripture unalala. Anasema uniombe. Yaani Mungu anakuambia hivi, yaani nasubiri tu uniombe navyo. Navyo uniombe. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi. Sio taifa moja, mataifa kwa urithi wako na misho ya dunia kwa miliki yako. Yuberenjo akija Kenya hapa, nchi inafungwa. Akija Tanzania, nchi inafungwa. Alikuja jamaa mmoja anaitwa Bushiri Moshi kule. Nchi yani hamna kinachoendelea mpaka askari wanapiga gwaride. Yaani serikali yenyewe inapokea kiumbe. A person, mtu ambaye hasemi ibara ya 7, hajui kuhusu siasa za Tanzania, ila anajua Biblia, anamjua Mungu, anasema Mungu amenituma Tanzania niibariki nchi yenu. Taifa, serikali inapiga gwaride na maaskari yao. Pa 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 pa. Jamaa anayo Biblia tu, amepewa nini? Taifa kuwa miliki yake. Haleluya! Haleluya! Uniombe nini nakupa? Taifa inakuwa miliki yako, na misho ya dunia inakuwa miliki yako, taifa linakuwa urithi wako. So maana yake ni kwamba unaweza kuishi Tanzania hii, hufanyi kazi kwamba hujaajiriwa mahali, lakini hela zinakuja tu. Yaani unakuwaje mtu wa kawaida na unajua hizi kodi namna hii? So mimi nilijiambia, Dennis, I will pray, I will seek God mpaka nione Mungu. Yaani mimi ndife kwa heshima, sio nakufa kizembe eti. Marehemu alikuwa na kiherere akafa. Marehemu alizaliwa, akaishi, akaisha, akafa. Yaani umeishi, ukaisha, ukafa. Have a CV. Sema Biblia inasema kuna miujiza mingi aliyoifanya Yesu ambayo ingeandikwa dunia, sio Biblia, dunia isingetosha kwa vitabu.
Aliandika ametia chumvi kweli kweli, lakini alikuwa anataka kuonyesha ukubwa wa madude ambayo Yesu ameyafanya. Biblia nzima miujiza iliyorekodiwa ya Yesu 30 na ngapi? 37 tu. Yesu amefanya miujiza 37 iliyorekodiwa. Lakini kuna kichaa mmoja, kichaa katika Kristo, lakini akaandika akasema kuna miujiza mingi aliyoifanya Bwana, ingeandikwa dunia isingetosha. Kwa nini? Kwa vitabu. Unadhani ni kweli? Sio kweli. Maana yake vitabu vipangwe hapa jamani, vipangwe dunia isitoshe, dunia ni kubwa sana. Tupate tukose pa kupita. Kweli jamani? Huyo jamaa alikuwa anajaribu. Maana yake chumbani kwa Pastor Daudi Biblia zimejaa. Store Biblia zimejaa. Bafuni Biblia zimejaa. Barabarani Biblia sio Biblia, vitabu vimejaa. Vinaelezea shule za nani? Unadhani ni kweli? Miaka mitatu na nusu? Sio, hata kama ukifanya kila siku miujiza 10, bado hata kiona yenyewe haitoshi, haijai. Lakini jamaa alimpenda Yesu kinoma noma, akaamua kurefusha, yani kukufikirisha kwa mapana. Hebu tusome kastari, anasemaje? Uniombe, alafu nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Mungu ni mwongo? Mungu ni mwongo? Mungu uliangalia neno lake apate. Hili neno la nani? Si la kwake hili. So kuna namna ya kumuomba sasa. Nimewaambia kuna hekima ya Mungu iitwayo Sofia. Google Sofia hapo uone. Anakuambia the wisdom beyond human being. Tena hiyo we ikiingia ndani yako, asheri ukisema naenda Morogoro, magari yanapiga foleni kwanza upite. Why? Umepewa taifa kwa miliki yako. Umepewa taifa kwa urithi wako. Yaani Mungu anataka kukualika, guys, guys, hello. Njoni, njoni, njoni mniombe, njoni. Haya tupate nini? Nakupa taifa kwa miliki, kula urithi wako. Isaya 43:4. Nasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Alafu anasemaje? Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Anasema nitaiambia kaskazini toa, na kusi usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka misho ya dunia. Unaelewa hichi kitu? Anakuambia kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Swali ni hili, wewe ni wa thamani machoni pa Mungu? Wewe ni wa thamani? Ndiyo, mimi ni wa thamani. Umejijuaje? Umefanya nini wewe wa thamani machoni pake? Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Kwa Mungu anakupima kwanza, kuna kiwango cha upendo. Mungu ni pendo, wapenda watu. Hiyo ni ya jumla mzee. Kuna hiyo ya jumla, kila mtu anapendwa. Kuna ile nimekupenda, sio nimewapenda, nimekupenda wewe. Wewe kama wewe. Hivi mnasomaje maandiko kama haya mnalala vijana? Andiko kama hili nakwambia, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu. Hii thamani unaitengenezaje? Baba, nikiwa kwenye mkoa wa Morogoro, nikiwa kwenye kichuo, wanafunzi wangu pengine saizi wanasoma, Bwana, mimi niko huku nje, nimejificha kwenye hii kona hapa, Bwana, nakuhitaji Mungu wangu, ingia ndani yangu, jaa ndani yangu, nifundishe hekima yako, nifundishe neno lako, nifundishe maarifa yako, nieleze mpango wako juu ya maisha ya hapa dunia, juu ya maisha yangu hapa duniani. Nini ambacho Bwana unataka kufanya mimi niwe sehemu ya hicho? Nieleze mpango wako Bwana. Wenzako ndio wamefanyaje? Wamelala. Si ndio? Si ndio? Saa nyingine mnapanda milimani, porini huko na kaa huko, naambia Baba, naitazama Morogoro kwa chini, naitazama Morogoro kwa chini. Nimeacha familia yangu nimekuja hapa. Sijaja hapa kukusanya kuni, sijaja hapa kufanya ila hili, nimekuja kukusikiza wewe. Unasemaje baba yangu? Ongea nami Bwana. Sio siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano useme Bwana amenijibu na acha. We pray, tunaomba mpaka tuone kitu kinatokea. Unaelewa? So unakaa huko mlimani, siku ya kwanza unashuka, unakaa tena. Kuna mlima fulani huko pale, sio nikamwambia Andrea nipeleke pale. Akamwambia usilale pale, hapafai. Tunataka kusacrifice. Kuna mlima ukitoka hapo kiangalia unauona huko pale. Akaniambia pale kule hapafai. Mnazuia sio nini, sio mali asili sijui. Lakini wewe uko hapa unalala saa 4, mlokole. Dunia hii iliyoharibika saa 4 unalala. Kuamka saa ngapi? Unaamka kama ashiri saa 12. Ndio nasema Baba, katika jina la Yesu, raba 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 raba, reke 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 reke. Ukiulizwa haya, tusiende mbali. Ishia kwenye reke, anzia kwenye raba, ishia kwenye reke. Nikupe kipi hapa?
Umeamka saa 11 hiyo, Baba katika jina la Yesu, oh raba raba raba, reke reke reke. Mungu anakuambia usipate shida, usiongeze vingi. Acha nikupe raba raba na reke reke. Ni vitu gani sasa? Kwa sababu nishafundishaga hapa namna ya kunena kwa lugha. Ili neno kwa lugha cha kwanza kunaanza nini? Fukuto. Yaani una fukuto huku ndani. Yaani unaomba kwa Kiswahili, ila kuna mzigo unajaa huku unatamani kuutoa, inashindikana. Kuna namna unatamani kuomba huku, mimi nasema kwa kuwa tujui kuomba jinsi. Kwa hiyo unatamani kuomba, kuna namna unatamani kuomba huku, mzigo uliona ni mkubwa huko, fukuto linakuwa kubwa. Ndipo unasema Baba katika jina la Yesu naomba unitokee Bwana. Unaona haitoshi. Kuna namna unatamani kuomba, ndio Roho anakusaidia, unaanza karatia elo rapaya entoska paliadea. Hiyo upangi, yani hiyo ni fukuto. Likiisha na penye na chenyewe. Tuende mbele za Mungu kuomba. Unashangaa dakika hiyo hiyo rapa rapa rakatu eshata labaria kokoto borobote lepore. Fukuto hakuna. Mungu anakuambia sikupi vingi, nakupa hiyo rakaraka na hiyo rekereke. Unashangaa unapewa pipi kijiti. Kwa maombi yako yote nusu saa nzima ulikuwa unaomba nini? Kuna ile mzee fukuto limekaa huku ndani. Nachukia maisha nayoishi, sipendi ya maisha. Maisha maskini nimechoka. Na bahati nzuri na Mungu. Nataka nimpeleke Mungu mataifa, muone Mungu. Nawezaje kumpeleka Mungu mataifa na mimi ni nuru ya ulimwengu? Bwana nisaidie namna ya kuomba kwa usahihi. Mniombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako na misho dunia kwa miliki yako. Ndio nataka kuomba sasa. Haya, maombi ya kuomba nchi kwa miliki yako unayajua wewe? Unayajua? Unadhani ya Baba nipe Tanzania? Sio hiyo. Uniombe. Ashakwambia mpate kujua mapenzi ya Mungu. So kwenye mapenzi ya Mungu ndani ya taifa ndio Mungu anakupa taifa. So unaanza kuomba sasa, ndio ile Baba Mungu niko mbele zako sahihi, nimetenga muda wangu Bwana, natamani kuzungumza na wewe kwa habari ya nchi ya Tanzania. Inawezekana Bwana unatamani kuja nchi ya Tanzania kutembea na kufanya vitu mbalimbali, lakini Mungu wewe hauwezi kuja hapa duniani kwa sababu wewe hauna mwili kama sisi. Bwana, tumia mwili wangu kufanya hayo nataka kufanya, na utoe mwili wangu Bwana kwa sadaka machoni pako, na utoe mwili wangu Bwana kwa dhabihu mbele zako Bwana. Nimekataa uzinzi, nimekataa ulevi, nimekataa uongo Bwana. Nakupa mwili wangu Bwana, ingia ndani yangu ufanye vile utakavyo. Unataka kwenda Arusha, nitume mimi Bwana. Unataka kwenda Mbeya, nitume mimi Bwana. Unataka kuokoa watu, nitume mimi Bwana. Nipe ujumbe kwa ajili yao. Unashangaa uko mbele sana, unashangaa iya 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 rakasotelianda bayatea rinande rabose kiadai. Hapo sasa huombi pipi, hapo unapewa taifa. Are we there? Are we there? Are we there? Unajua kwa sababu gani? Tunaomba kutimiza wajibu. Unajua kwa sababu gani? Tunaomba kwa sababu muda uende, kipindi kingine kifuate. Anasema kwa kumbe kwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Hii ni wewe amekupenda wewe. Umekuwa thamani, unakuja thamani kulingana na vile ulivyotoa mwili wako kwake. Ukitoa mwili wako kwake akiona umemaanisha, maana yake siishi tena kwa ajili yangu. Mwili huu unatamani sex, nimeinyima kwa sababu yako wewe. Mwili unatamani kwenda kwenye kuangalia sio mpira, sio wapi, nimenyima kwa ajili yako wewe. So Mungu anasema umekuwa thamani machoni pangu, haufuatishi namna dunia hii tena. Anasema nimekupenda. Alafu angalia ahadi. Kwa kuwa amekupenda nini anafanya? Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. So wewe maisha yako hangaiki nayo tena. Mtu anakupima, anakuangalia namna hii, anajua gari fulani inakutosha. Unashangaa tu mtumishi, gari hii hapa. Hujagharamia hata 10. Ameiona thamani ya Mungu kwa ndani yako. Si ndio? Kwa kuwa umekuwa mathamani machoni pangu. Anasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. So watu watolewa kwa ajili yako, watu hawa hapa kwa ajili yako na huduma. Alafu kuna makabila kwa ajili ya maisha yako tu. So kuna kabila moja Mungu analiteua. Hujaona Walawi wakilishwa na makabila mengine? Walawi wamelishwa na kina Warubeni, Wadani, Waasheri. Si unajua hiyo? Kina Waasheri wamelisha kabila hili. Makabila 11 wameteuliwa kulisha kabila hili. Kuna heshima kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ile kabila moja lilikuwa linamtumikia Mungu madhabahuni. Basi Mhubiri 10:7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kwa nini Mungu anataka ukue kiroho? Kuna baraka zako ambazo ameziandaa.
Kuna haki zako ambazo Mungu ameziandaa. Kuna miliki zako ambazo Mungu ameziandaa. Zipo kwa kuwa yeye ndo amekutoa kwenye mataifa, amekuleta kwenye ulimwengu wake na anataka wewe ukue. Kuna vitu vyake amekupa. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema I have seen abomination upon the earth. Naona aibu juu ya nchi. Watoto wangu mimi wanatembea kwa miguu. Alafu watu wasio, yani wakuu, wale watoto wangu mimi, warithi wangu mimi wanatembea kwa miguu. Alafu watu ambao hawana maana kwenye dunia wamepanda farasi. Nimeona aibu mimi kwenye uso wa dunia. Watoto wangu mimi ambao nimewapa wokovu, nimewaalika kwenye ukuu, mje kwangu huku niwape haki zenu. Kwa sababu ya kutokujitambua kwenu, mataifa ndio wanaozitumia hizo haki zenu. Anasema I have seen abomination upon the earth. Ukisikia neno abomination maana yake ni kwa mfano sasa hivi usikie mtu ametembea na mama yake mzazi. Chiki huo ukubwa wa hilo neno. Ndio Mungu anachokizungumza kwenye Biblia ya Kiingereza. Anasema I have seen abomination upon the earth. Kings are walking on foot. Then carnal people, watu wa kawaida wamepanda farasi. Sasa na maana sasa nakusema hivi, warithi wa mali zako, yani wewe mtajiri, una mali zako, watu wanashangaa kumuona Lisa anakuwa mtumwa kwenye mali za mama yake, alafu watu wa mbali ndio wanamwajiri Lisa. Kuna aibu kubwa kama hiyo? Niambie, kuna maumivu makubwa kama hiyo kama mzazi? Mali ambazo wewe ni za kwako, umezitafuta kwa jasho lako kwa ajili ya watoto wako, wanakuwa watumwa kwenye hizo mali, alafu unashuhudia na macho yako unaona. Ndio Mungu anacholalamika hapa, anasema nimeona watumwa wamepanda farasi, watumwa wamepanda farasi, alafu na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Na mkuu ni nani hapo? Sisi hapa. Alafu sisi tunafanyaje? Tunatembea kwa miguu. Alafu waliokuwa watumwa sasa wamefanyaje? Kupanda farasi. So Diamond anatawala kwenye hii nchi kwa sababu kuna mtu mmoja hajasimama kwenye nafasi yake. Watu wamechukua nchi kama ya kwao na kutawala kwenye hii nchi kwa hila, wanafanya wanachokitaka, hakuna haki, hakuna uhuru, kwa sababu kuna watu hawajasimama kwenye nafasi zao. Mungu anasema naiona aibu juu ya uso wa dunia. I have seen abomination upon the earth. Sisi watoto wa Mungu tumekuwa watumwa kwenye nchi ambayo sisi tumepewa na Mungu. Sio si ya kwetu hii, tumepewa. Tumepewa. Do you know? Biblia inasema viumbe vinasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Viumbe, miti inasubiria kuona ukuu wako ukifunua. Yesu anatokea kwenye mti, anasema mti zaa matunda. Mti ukakataa kuzaa matunda, akasemaje? Kwa kuwa umekataa kuzaa matunda, kesho hutakuwa hai. Mti ulikufa hujafa. So miti yenyewe inatambua kwamba kuna mwamba akitutamkiaga maneno tunakauka. Uenda kwenye mti utamkie mpaka Yesu anarudi, haukauki. Kwa nini? Haujafunuliwa bado. Kuna kitu hakijatoka huko ndani. Inaeleza hapo Warumi 8:19 inasema viumbe vinasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. So viumbe vyenyewe vinasubiri. Siku moja Yuberenjo mjomba wake akamfuata wa kike. Akamwambia nikipanda mazao wenzangu wanavuna mimi sivuni. Akasema hilo tu, akamwambia kweli, akamwambia twende shambani. Akafika akasema crops, don't do this to my sister, to my young auntie. Imagine jamaa anaongea na mimea. Anasema mimea msimfanyie hivi dada yangu, msifanye alie. Kilimo kilichofuata dada alivuna kuliko mtu yoyote. Imagine mimea inasikia sauti ya mwanadamu kwa sababu amepewa nchi kuwa nini? Urithi wake. Lakini Mungu anasema naona aibu. I'm seeing abomination. I have seen. So I have seen. Maana yake ameshaona kwa miaka mingi kwamba watu wakuu wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wamepanda farasi. Ni aibu iliyoje! Una Mungu, unatembea kwa ujasiri, mimi nimeokoka na Mungu, lakini maisha yako yanasikitisha, yanatia aibu, huna hata ladha. Na ndio maana Ukristo ni kama hadithi, hauna ladha tena Ukristo. Kwa nini? Sio kwa sababu Ukristo una ladha, sisi wenyewe we don't want to journey, hatutaki kusafiri kwenye ulimwengu hizo tukachimba na kumjua Mungu zaidi. Mtu mzuri kwenye hesabu anachimba, anatafuta kodi, anajua kanuni za hesabu. Mtu mzuri kwenye biashara anajua chimbo zote, akipita hapa akitokea pale, anajua masoko yapoje. Mtu mzuri kwa Mungu naye kuna kitu anakijua ambacho wengine hawakijui. Lakini sisi tumeridhika. Mungu kwetu ni kama hadithi tu. Tunamzungumzia Mungu hapa kama hadithi. Bwana Yesu asifiwe, amen. Bwana Yesu asifiwe, amen. Basi tusimame tuende kumwabudu Bwana. Tunasema tunaabudu Bwana. Basi jamani, twende tukaombe. Tunaomba kutimiza wajibu. Una muda gani wa peke yako na Mungu? Nimekuambia cha kwanza ambacho unatakiwa ujifundishe wewe ni kutoka kwenye nini? Kwenye uwepo wa Mungu. Unakaaga kwenye uwepo wa Mungu peke yako? Kwenye kila familia kuna mtu mmoja ambaye ni poverty breaker. Ni mtu wa kuondoa maskini kwenye familia. Na bahati nzuri mtu ni nani? Ni wewe, kwa sababu nuru imeshaingizwa ndani yako. Wewe ni nuru.
Lakini unaangaza mpaka wapi? Kwenye ulimwengu wa roho hawamjui Dennis, wanajua mimi kulingana na nuru unayoiwasha. Na mimi nasema hivi, nuru haiwashi kuweka chini. Nuru inawashwa inawekwa juu. Je, unaambia watu habari za Yesu wako? Watu wanajua mimi hamna sehemu nitakaa. Watu wasio nimeokoka, haiwezekani. Na marafiki wa kike wengi Dar es Salaam ambao nawafahamiana nao, lakini nimewaambia kwangu mkanyagi. Kwa nini? Wanasikia naomba. Ukiingia tu hapa ndani watasema mtumishi ameingiza mtu. Yaliyofanyika huko ndani hawajaona, lakini mtumishi ameingiza mtu. Kama ukimwambia nimeokoka na amekuona jana kuna dada ameingia, hata kama hajafanya chochote, yeye atajua. Nalinda heshima yangu kama Mkristo. Wewe unalinda heshima yako kama Mkristo? Sokoni kufanya biashara watu wanajua umeokoka. Ulikoajiriwa watu wanajua umeokoka. Kwenye maisha yako, mizunguko yako, watu wanajua umeokoka. Hatujui. Kwa nuru yetu tumeiwasha, tumeweka chini ya nini? Ya uvungu. Wakati Biblia inasema na tuweke juu ya kiango ili waangazie watu. Lakini mimi naambieni tu kweli, tuna safari ndefu ya kwenda bado. Hatumjui Mungu. Asheri, my friend, usidanganye. Wewe hata hujaokoka bado. Wokovu bado. Unajua kuokoka sio kuacha dhambi. Kwa sababu kuna watu wameacha dhambi, kuna watu wafanye dhambi wote huko mtaani. Wokovu ni nini? Ni kuacha dhambi. Wokovu ni kuacha dhambi kwa makusudi. Kwa makusudi, kwa lengo la kumpendeza Mungu na kuibeba ajenda yake kwenye ulimwengu. Una ajenda ya Mungu hapo ulipo? Ndiyo, ipi? Mtajua baadaye hujabeba. Hakuna kitu ambacho wewe utakihitaji afu hakipo kwa Mungu. Hamna. Kila unachokitaka kipo kwa Mungu. Kuna andiko nikiwasomea hapa mtashtuka. Mimi naomba tu niwasomee afu niwaache. Silizungumzie, niwafikirishe tu. Zaburi ya 107, 23 na 24. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Washukao baharini katika merikebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi. So kuna kiwango cha kumjua Mungu. Ni kama mtu anafananishwa na mtu anayeogelea kwenye maji mengi. So you go deeper. You travel in the higher places. Kuna sauti huwezi kusikia mpaka upande kwenye viwango fulani. So there is a relationship between you and God in the secret places. Kwenye chemba ambazo hamna mwanadamu wa kawaida anaweza kufika huko. Huko Biblia, sauti ya Mungu inafananishwa na sauti ya maji. Hamjasoma verse. Sauti ya Mungu inafananishwa na sauti ya maji. So anasemaje? Wafanyao kazi yao katika maji mengi. Maana yake nini? Yaani nawafafanulia bado hamjaelewa. Nawafafanulia. Sauti ya Mungu ni sauti ya maji. Wafanyao kazi katika maji inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Wafanyao kazi sawa sana vile Mungu husema. Hafanyi kitu mpaka Mungu amesema. Anasema wao. Soma sasa 24.
Hao huziona kazi za Bwana.
Tulia. Wafanyao kazi sawa sana vile Mungu amesema. Hao huziona kazi za nani? So Mungu ana kazi zake. Father has his doings. Ana kazi zake. Jamaa ana kazi zake, ila wazionao sio wote wenye uwezo wa kusafiri. There is a place you have to travel. You have to go deeper there. Kwenye relationship ya Mungu na mchimba huko ndani, huko ambako watu wengine wakiomba masaa matatu hawafiki. Wewe unafika huko. So kuna sehemu umechimba kodi ya kukemea kansa ikaondoka. Hiyo umechimbia wapi? Kwenye maji. Alafu unakuja kwenye kansa, kansa ondoka. Kansa inafanyaje? Naomba usikie jambo hili. Mnielewe, nisikizeni vizuri. Kuna sauti ya Mungu hautaisikia milele. Kuna taarifa za Mungu hautazisikia milele mpaka utakapopanda kwenye viwango fulani vya rohoni. Sikiza jamaa yako huyu hapa ni mtu wa Mungu huyu. Lakini aliambiwaje? Anasemaje? Baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisemaje?
Panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Jamaa nakuambia nikaona lango. Jamaa yuko kwenye ulimwengu wa roho amesafiri. Imagine kwenye vilindi, kwenye maji mengi, bado kuna dimension nyingine. Jamaa amefika huko tayari. Anasema cha kwanza niliona nini? Mlango ukafunguka. Alafu mlango ulipofunguka nilisikia sauti kama sauti ya baragumu. Sauti ya kwanza iliniambiaje? Panda hata huku. Manake nini? Hiyo level iliyopo. Siwezi kuzungumza na wewe. Come hither, come hither, come hither, come hither, come higher, come higher. So jamaa kaambiwa panda kwenye viwango hivi. Nataka niongee na wewe lakini kwenye kiwango hiki utanielewa. Panda. Jamaa yuko kwenye vilindi vya maji mengi tayari. Mpaka lango linafunguka. Sio duniani hapo. Ameshasafiri. Yuko kwenye ulimwengu mwingine, lakini bado haikutosha kuisikia sauti ya Mungu. Aliambiwaje? Panda hata huku.
Anayeongea naye yuko huku juu, yuko huku juu namna hii. Anayeongeleshwa yuko kule, anaambiwa huko hautanielewa, panda. Come hither, come hither, come hither, panda. Jamaa anapanda. Alipopanda akasemeshwa, amesemeshwa nini? Nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. So kuna mambo aliyaona, akaona amemaliza, akamwambia no, kuna level nyingine nikikuonyesha kwenye level hutanielewa, panda juu. Wewe unaomba Baba, katika jina la Yesu naomba unitokee. Hawaombi naomba unitokee. People are traveling. Hivi unaweza ukawa hapa unataka kwenda Mwanza ukasema Abudi nipeleke Mwanza. Abudi nipeleke Mwanza. Ndivyo inavyokuwa. Unaandaa nauli, si ndio? Unafika stand, si ndio? Unakata tiketi, si ndio? Unalipa, si ndio? Unakaa kwenye seat, si ndio? Unasubiri usafiri, unaendelea. So kuna namna ya wewe kuanza kusafiri kwenye Mungu wa roho. Unaanzaje? Hamna muda wa kujifunza, mko busy. Tutakapokuwa na muda tutaanza kufundishana. Lakini acha si wachache tuendelee kula mema ya nchi kwa sababu tunatamani tunapenda kusafiri. Nyie hampendi kusafiri. Wiki nzima unamaliza hujafunga siku tatu aisee. Yaani siku tatu unashindaje kufunga siku tatu? Na unataka kuona maajabu ya Mungu. Wafanyao biashara katika maji, umekula Jumatatu mpaka Jumapili, alafu unataka uone maajabu ya Mungu. Mama Lisa, hautanenepa, hautamwona Mungu. Utaishia kujaza tumbo. Basi. Kama hidha. Ira shopelira anzo vele etale ya mande. Liamanduve pelia. Yera shotepra alavandes. Nyie shida yenu ni moja, mnaitazama hii dunia kana kwamba mnataka kuibeba, hamtaweza kuibeba. Ushaambiwa usihangaike na ya kesho. So pambana na Mungu, pambana na Mungu. Anyway.